Mtu anayesababisha matatizo siku zote natamani kumuua tu, hakuna kingine. Ila sawa, mimi nitafuata matakwa yako na kupatia dawa ukamdhibiti, uhakikishe umemvunja mguu au umvunje kalio. Unaelewana? Unanisikia? Hizi mbili bagonga mawe kila kukicha nahangaika, nahangaikia waja wenu, nahangaikia watu wenu. Nipe nguvu niweze kumtibia huyu binti. Binti, ganda hapo hapo na kuchukulia dawa. Binti, chukua dawa. Chukua dawa. Wazee, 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 shikeni dawa mukafanye kile kinachotakiwa, na iamuru hii dawa ikamzuru yule mlengwa. Binti, nimeshatimiza matakwa yako. Semeza kabutumba na bugili. Haya, tembea. Wazee banamhala bagonga mawe balinde baba matindi, mkashikamane na huyu binti, mkampe nguvu, mkampatie kampani, mkamkuze kiuchawi. Umekuwa binti, umekuwa, unaweza kuondoka. Fanikiwa, fanya unikumbuke. Hizi ndo kazi nimekabidhiwa. Nakuja. Kazi nimekabidhiwa hizi. Mje na wengine.
Kulikoni binamu yangu? Mbona mlangoni kwangu unagonga kama kuna ugomvi?
Hakuna hata ugomvi. Ila kunawezekana kuna ugomvi. Ulikuwa unanidiscuss hapa kijijini, wewe nimempenda mganga, nimempenda mganga, na wewe kulikoni kumpenda yule chao wa waganga?
Sawa binamu, mimi nafikiri tusigombane kwa sababu ya hayo mambo, sababu kila mtu ana upande wake. Ndio mimi nilikucheka, lakini ndio nishaingia, ndio maisha yaendelee. Kuna maisha baada ya mapenzi, maisha yaendelee.
Makubwa. Wewe si ulikuwa unajitapa, wewe mimi siwezi kwa waganga sijui nini. Haya, shoga yangu pole.
Sawa binamu, mimi najua kila mtu kaingia, ndio nimetumbukia kwenye jalala moja kama wewe. Ila tusigombane kwa vitu vidogo kama hivi. Kila mtu apite nje yake, maisha yaendelee.
Usiongee sana ukamaliza dadangu. Sawa, karibu kilingeni.
Tausi, wewe ndio umefanya yote haya.
Ndiyo, ni mimi. Yaani yale maumivu ulionipa nataka na wewe uyapate.
Sasa nakwambia hivi, umeanzisha vita ambayo huwezi kuimaliza.
Shoga yangu, toka nije hapa kijijini sijaona la yote ya kuja hapa kijijini, unajua.
Ni kwa nini rafiki yangu?
Dada. Dada ni wa kutoka na mganga. Dada ni wa kumkubali mkaka hapa kijijini, sijui mkaka, sijui mbaba, sijui mbabu, hata sijai kumuona, ila ni mganga. Hivi kweli? Nataka uniambie shoga yangu. Wewe ni mwenyeji hapa kijijini. Huyo mganga ni nani?
Shoga yangu, huyo mtu anaitwa Kabuka.
Hilo jina mimi silijui. Shida yangu ni kumuona tu. Ni kumuona tu yani. Ili nimpe marufuku, yani asiwe karibu na dada yangu. Dada yangu namjua vizuri fika.
Usije rafiki yangu. Wewe si una wadui naye na mimi nina wadui naye. Yaani kuna kitu alinifanyia. Maana mimi kuna michongo yangu nilipanga yeye akaiharibu. Yaani kwa kifupi ananivurugia mipango yangu.
Sijui hata nitumie njia gani. Sijui hata nitamfanyaje huyu mtu. Nikikutana naye nitamfanya vibaya. Mimi ninachotaka kujua imekuwaje kwaje mpaka dada akakubali kuolewa na mganga.
Usiwaze rafiki yangu, mimi kuna sehemu nitakupeleka.
Sehemu gani hiyo?
Wewe usiwe na haraka. Wewe elewa tu mimi kuna sehemu nitakupeleka.
Hapo sawa. Wewe ndo rafiki. Dada, nafanya uchunguzi wangu ili nijue nini kimekusibu.
Mdogo wangu, haya mambo ni ya wakubwa. Hayakuhusu, naomba fanya yako. Sawa?
Sawa, nitafanya yangu.
Tuondoke bwana.
Ni hatari shoga yangu.
Mimi ipi sasa jibu langu? Nakupenda. Siku silali, mawazo kibao kwa ajili yako. Yaani hata sielewi yani. Sasa nataka unipatie jibu langu basi, nipatie jibu langu. Mimi kila siku moja kwa nateseka.
Kwa hiyo nipe muda.
Kwa hiyo sasa jibu langu mpaka lini sasa?
Tatizo lako wewe una haraka, mambo mazuri hayapati haraka. Nipe muda.
Wilson. Unajua leo nakutafuta siku nzima, kumbe umekaa huko eh?
Kuhusu nini?
Kwani hujui kama mimi nakupenda unajua?
Sikiza. Nishakwambia sikupendi wala sikutaki. Kwa nini unapenda kunifuatilizia? Eh? Niache. Nishakwambia niache, niache. Sikutaki, sikutaki. Unapenda kunifuatilizia kwa nini?
Mbona unaigiza kama hujui mapenzi? Kwani wewe si mtu mzima tayari? Si unajua hisia inakuwaje mtu akwambia nakupenda, si unaelewa?
Sio, nisikie, nisikize tena biti kama kini. Nisikize. Yaani nikwambia sikutaki, sikutaki, sikutaki. Mimi niache na maisha yangu huku, mimi nafanya mambo yangu. Sawa. Sio unanifuatilizia nyuma, sitaki. Fanya mambo yako.
He, Wili, yaani unakuja kwangu unajilizaliza, oh nakupenda nakupenda, kumbe una mwanamke mwingine tena limama. Kuanzia leo sitaki unifuatilie katika maisha yangu. Kaa na mimi mbali, sitaki hata kukuona, malaya mkubwa.
Sikiliza Nyota. Sasa naona sasa hivi unapaa hewani. Unataka kutuzidi sasa. Wewe bado ni mdogo tu na utaendelea kuwa mdogo. Sisi ni wakubwa zako. Sasa sikiliza, nakupa onyo. Nimepika kimbola mtu, wewe umemponya. Vita bado mbichi.
Nisikilize wewe 45. Hii vita ni nginja nginja. Vita ni vita mura. Na hii vita ni bado mbichi.
Ungekuwa unanijua wala usingeongea hivyo. Sikiliza nikwambie, mtaa mzima, ulimwengu mzima, hakuna kukwambia chochote. Yaani sisi tukiamua kitu, tumeamua. Sasa wewe endelea. Utanijua kama mimi ni 45 au ni 45. Naondoka.
Yaani mwaka huu ni mtajua hamjui. Mtaelewa.
Shogangu, tulikuwa tunakuja kwako. Mume wako yupo?
Ndiyo yupo. Una shida gani kwani?
Ah, wala hata usijali shogangu.
Haya basi, twende niwapeleke.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Habari zenu mabinti?
Nzuri.
Salama.
Karibuni kwenye himaya. Karibuni kilinge. Mabinti, karibuni. Najua matatizo yanayowasibu. Mabinti, karibuni sana kwenye himaya. Najua kuna matatizo yaliyowaleta hapa. Maana sehemu kama hii mtu ukiwa na hali nzuri hauwezi kufika. Najua kuna tatizo linalokusibu. Dada yako amependana na mtu siye, yani amependana na mganga.
Yes.
Mimi kukusaidia ninaweza, lakini acha kwanza nikuonyeshe dada yako mzigo uliomuelemea mpaka sasa hivi. Kumchomoa sio kazi rahisi.